Njia ya kwanza kwa mwanaume kuepuka vizinga ni kutojibu swali la mtego, kutojibu text ya mtego. Baby wako yupo anakuuliza swali la mtego, kwa mfano mambo vipi, amekutext au umemtext mambo vipi, ukamwambia poa, vipi, unaendeleaje, akakujibu mambo sio mazuri. Hilo swali ni la mtego. Ukizidi ku ask more, pale unapojengea demand ya shida yake, pale ndo kuna mzizi wa ile shida. Kwa hiyo swali la mtego jamani, tuliepuke wanaume. Ushamuulizia afya yake yupo vizuri, akuuliza vipi huko mnaendeleaje, akakwambia mambo huku si mazuri, unajua what next. Hapo inayofuata ni message ya nini? Ya mzinga. Sasa ukishaiona message ya namna hiyo, badilisha mada, kwepesha, mtoe kwenye reli, nenda unapotaka wewe. Lakini ukianza ku dig deep, then atakwambia bana, we need this and this, hatujafanya hiki na hiki, I need and this, na mawazo ya hiki, then hapo.